Bwana, Young Africans wamepoteza mbele ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa hatua ya kwanza kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki wa Simba ni kama wana furaha vile vile. Tuko na mchungaji hapa. Mchungaji, kwema?
Kwema, Mungu ni mwaminifu sana.
Naona leo furaha kweli kweli.
Lakini kuna kitu ambacho kinanihuzunisha.
Nini tena mchungaji, nini?
Kwa sababu hawa ni mabingwa wa nchi. Halafu wanaifedhesha nchi. Yeah.
Wanaifedhesha, sio football mchungaji.
Yani wao ni mabingwa wa nchi, halafu wao wanaifedhesha nchi. Ni mabingwa wa nchi halafu wanaifedhesha nchi.
Lakini walitamba kweli kweli, wakasema Dube Day.
Pamoja na kusema Dube Day, bado hujanielewa. Baada ya kusema Dube Day, ndio haya mambo nilikuwa nazungumza jana. Kitendo cha kusema mambo ya Dube Day kuna dhidi kuidhalilisha Yanga Afrika. Ally Kamwe kwani jana angenyamaza, kitu gani kingempata? Lakini kitendo cha kusema kwamba kesho tutakuwa na Dube Day, unampa wakati mgumu na unampa pressure. Kwa hiyo mechi leo angenyamaza, Dube angeonekana kawaida, lakini maswali yamezidi kuongezeka. Na hii inadhihirisha jinsi gani Yanga hawezi kucheza mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa zina standard yake ya kucheza. Zile mbinu za kucheza ambazo nikwambia ni nne ambazo Simba anatumia, Yanga bado hajafikia hata mbili. Hajafikia hata mbili. Ndio maana yote unayaona. Simba hawezi kumpa mechi kama ile akashindwa kushinda.
Na mkutana nao hawa KMC.
Tumekutana nao na tukiwa na timu mpya.
Haina muunganiko.
Haina muunganiko, kocha mgeni, tumetoa moja moja. Sasa leo tukikutana na wale jamaa wangeomba poa, wangefunga goli za kutosha.
Mchungaji.
Habari ya mjini sasa hivi, timu kipenzi cha CAF, Simba Sports Club, tumehuzunishwa kitendo cha Yanga kutudhalilisha kama taifa.
Mmehuzunishwa, mmefurahi.
Tumehuzunishwa kwa sababu yeye ni nini? Ni taifa. Mila yetu tunasema kitaifa. Yaani kaizalilisha taifa. Alafu kipa akafunga magoli ya uzalishaji,
Magoli?
ya uzalishaji. Goli la kwanza kama mlivyoliona, la pili kapiga msamba, wanataka kumuua Diarra wetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kumuua Diarra rafiki yangu.
Walitaka ku Al Hilal.
Vitu walivyofanya sio vitu vizuri. Magoli yote waliofunga leo, wamefunga magoli ya uzalishaji.
Hawa Al Hilal sio mchezo lakini.
Yaani haya mambo haya, unajua Ibenge ana akili sana. Ibenge alipokuja akasemeje? Timu tunaiogopa sisi siku zote ni Simba Sports Club. Yanga akacheka. Yanga akacheka. Akasema wewe hatujui. Kumbuka mimi nishazungumza kwamba hivi, Yanga atashika mkia kwenye kundi lake hili.
Na mpaka sasa
Ndio mseme wenyewe. Kwa sababu mimi nishasema Yanga atashika mkia kutokana na aina wachezaji waliopo. Wamefikia top. Kila siku mpaka nanyosha mikono kwenye feni huku juu. Nasema Yanga wamefikia kwenye top. Kinachosubiriwa sasa hivi ni kufanya nini? Ni kudrop. Wakanicheka, mchungaji ajue mpira. Mimi sijui mpira mimi. Mimi nimeanza kujua mpira tokea zamani hizo.
unajua vizuri.
Vizuri tu mimi naangalia watu. Eti kwa sababu jina langu la uchungaji sasa sijui mpira. Nikamwambia subirini, mtakuja ku appreciate maneno yangu.
Mechi tatu anapoteza Young Africans mpaka sasa.
Wakaanza na goli moja moja, mimi nilikuwa nalalamika, hai timu hii. Goli moja moja wataanza kufungwa. Bahati nzuri sasa, mechi ya kwanza, ya pili. Na nimesema Yanga ili watulie, ni mechi hizi.
Mchungaji, mechi tano.
Yanga mpaka kae sawa ni goli 5. Ni mechi 5.
Afungwa mechi tano. Baada ya kufungwa tano anakaa vizuri.
Ndio mpaka hapo sasa nataka vizuri. Maana yake huyo kocha Mjerumani atakuwa hayupo.
Huyu mlisema kwamba huyu kocha hatafika Krismasi, unamuona?
Ni maneno ndio mseme nyinyi wenyewe. Nishawaambia kwamba huyu Krismasi afiki Mjerumani. Mjerumani wa Bundesliga wapi na ligi yetu? Nikakutajia kama mataifa ambayo yanaweza kutuongoza sisi. Sio yule Ujerumani hawezi. Wewe unaona hata sababu walizofanya leo. Sababu za ajabu.
Pila la Kijerumani umeliona kwanza?
Nakwambia hivi, na kweli tumeliona. Kama ni pele ya Ujerumani tumeliona ndio lile. La lingine ambalo watu hawajui. Yanga hii bila kufanya mabadiliko wataendelea kudhalilika.
Mabadiliko gani?
Wafanye rishafu wachezaji wapya. Waachane na Chama, waachane na Dube, waachane na Pacome, waachane na Aucho, waachane na yule nani yule Abuya. Waleta wachezaji hawa, washambuliaji wawili, mawinga wawili na kiungo mmoja. Yanga itaanza kushamiri. Lakini wakiendelea kuang'ang'ania hao, na sisi tutafurahi wakituambia wachezaji hao ni wazuri.
Nyinyi ndio furaha yenu.
Sasa wasema ni wazuri. Na ndio maana siku ile nikamwambiaje, shida ya Yanga sio nini? Sio kocha.
Shida Yanga ni wachezaji. Hata sisi mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Tukamtoa Robertinho tukajua shida ni ile, kumbe shida sio ile. Tukaja tukaleta kocha mkuu barani Afrika Benchika, naye tukamfukuza. Tukastuka, kumbe shida sio wachezaji. Sio kwa kocha, shida ni wachezaji. Tukaanza upya kusajili. Ndio ngoma unaona imesimama.
Mchungaji, hiki ulikizungumza mapema kabisa, watu hawakukuelewa, ukasema Young Africans imeanza kushuka kiwango. Bado naiona Young Africans iko inaendelea kushuka.
Enda hiyo bila kufanya rishafu ya wachezaji wapya wataendelea. Na mimi nitafurahi kama hawatafanya rishafu. Ndio maana kwamba bado mechi hizi mbili. Sijajua ingine ni nani. Sina mashujaa, sina nani atafungwa tena. Mpaka zifike 5 ndio Yanga atakaa level. 5. Mpaka sasa hivi kwani ulitegemea Yanga angefungwa 3? Ulitegemea Yanga angefungwa mechi 3? Hakuna hata mtu angeambia maana abeti asinge, lakini mimi nilisema kwamba Yanga atafungwa mechi 5. Kwa kuanzia ataanza kufungwa mechi na Azam. Baada ya mechi Azam akasema bado 5, bado 4. Bado kufungwa na Tabora nikasema bado ngapi? Bado 3. Leo umekuja tena kwa bado hizi, bado 2.
Nani wa kulaumiwa kwenye mechi?
Wakulaumiwa mpaka mida hii uongozi wa Yanga, sio kocha. Viongozi wa Yanga wanajifichia kwa makocha na wachezaji, lakini viongozi wa Yanga kuna shida. Wenyewe wanajua kutakuwa na migawanyiko ama hawako sawa. Kiangalia hata timu inavyocheza, kuna watu wanaonekana hawako sawa mpaka wachezaji. Hivi leo unatafuta mechi ya kubwa kama hii, lakini hapa katikati una mechi ya kirafiki yoyote uliocheza. Alafu unataka mechi kubwa kama hii ikupe matokeo. Kwenye mpira kitu ni never. Kitu kama hicho hakipo.
Kwa maana kwamba kila walichokifanya Simba kucheza mchezo dhidi ya Pamba Jiji,
Waliona mbali, ndio maana akasemeje? Uongozi ukataka kumwambia hivi, hiyo mechi tunapamba msicheze. Kocha wa Simba akasema ni lazima tucheze hiyo mechi. Sasa niambie, kocha mpya kaja, hajacheza mechi ya kirafiki hata moja Yanga. Alafu nataka mechi kubwa kama upate matokeo. Mpira huo hauko hivyo, labda hiyo netball. Lakini mpira wa miguu football lazima ifutwe kwenye principles zake, lazima. Ndio maana leo wachezaji wa Yanga unaona kama wamechoka, unaona kama wako fit. Na hisi mpaka kocha mwenyewe akasema wako hawana fitness. Ni kweli. Lakini Yanga hii ninavyoiona wataendelea kudhalilika kama watabadilisha kikosi. Wakubali tu kwamba waachane na hao watu. Pacome walimsajili kwa miemko, Chama kwa miemko. Haya, huyu Dube kwa miemko. Dube kwa miemko, Chama kwa miemko. Waliwasajili kama tukomoa, mwisho siku imewaumiza wao.
ubaya ubwela unaendelea kuwatafuta.
Na ili kudhihirika hilo, kesho nchi tunaisafisha.
Mnasafisha nchi.
Yeah.
Leo imedhalilika.
Leo imezalika, kesho nchi tunaisafisha na kuweka kwenye ramani yake. Mama Samia anataka anatoa pongezi timu ikishinda. Leo hawezi kutoa pongezi. Hey. Kwa hiyo kesho inabidi tufanye juu chini sisi tushinde goli nyingi ili mama yetu afurahi, atoe pongezi kwa nchi.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante, Mungu akubariki sana.